Biblia inasema mtu akisema hana dhambi ni mwongo na wala hata kweli haimo ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo maisha ya dhambi yanaweza kumpeleka mtu kwenye vifungo vya adui na akashindwa kutoka pale alipo. Kwa hiyo tunapataje ufahamu? Cha kwanza lazima tutubu, na cha pili tuijue kweli. Lazima tuijue kweli. Baada ya mtu kutubu dhambi zake, kinachofuata ni lazima ujue kweli. Hakuna mtu ambaye hajawahi kutubu dhambi zake hapa. Kila mmoja huwa anatubu, lakini mbona bado uko pale pale? Kuna kuijua kweli. Kuna kuijua kweli. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Yohana ile sura ya 8. Hebu fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8. Injili ya Yohana ile sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 31. Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ina maana wameokoka, ina maana wana Yesu. Kumwamini tu Yesu haitoshi, ikaishia pale. Kusema tu nimeokoka haitoshi, ukaishia pale. Baada ya pale kuna hatua ya kuchukua. Yesu akawaona Wayahudi wamemwamini ni sawa, akamwambia mmeniamini sawa, lakini kingine mkae katika neno langu, kwa sababu kukaa kwenu katika neno langu mtaifahamu kweli, na katika kuifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Wayahudi wakasema hivi, sisi sio watumwa wa mtu yeyote, sisi baba yetu ni Ibrahimu, wawezaje kutuambia tutakuwa huru? Akamwambia mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ina maana kukosa maarifa ya kimungu yanaweza kukupelekea kuishi maisha ya dhambi, kwa sababu huna maarifa, kwa sababu huna ufahamu. Neno la Mungu limebeba ufahamu. Neno la Mungu limebeba kitu cha kumfanya mwanadamu aweze kutembea kwenye makusudi ya kiungu. Neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Hiyo ni Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ukisoma sura ya kwanza ile yote mpaka mstari wa 3, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu palikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa neno. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo mna uzima. Yaani ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna amani, ndani ya neno kuna kuinuliwa, ndani ya neno kuna baraka, ndani ya neno kuna kila kitu unachokitafuta, ndani ya neno kuna utajiri.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani yetu, kwanza tutaifahamu kweli ya maisha, na hii kweli automatically itatuweka huru. Kwa hiyo tunaona ili tupate ufahamu lazima tuijue kweli, na kweli iko kwenye neno la Mungu. Ina maana lazima tujifunze neno la Mungu kuijua kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano ukajifunza neno la Mungu na usielewe. Kuna uwezekano ukasoma Biblia na usielewe. Kwa sababu ili uelewe lazima uwe na ufahamu. Tunarudi kwenye ufahamu tena. Ili upate ufahamu, Ukiwa umefungwa, hata kama umefundishwa bado huwezi kuelewa. Tunarudi kwenye ufahamu. Na